Bonjour, bonsoir ndugu zangu mahali popote mnanifuata. Tuko na kuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Kama kawaida yetu tuko na kujulisha maeneo yote ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, gisi bitu biko naendelea kuma champ de bataille wala mavita na mabila ya mavita yenye bako napigana tangia ilianzaka mpaka sasa, bado tunaendelea malgré magumu na shida, tunaendelea vile vile kujikaza na kuonesha bakongomani nini yenye iko naendelea. Nimepitia kuma site ya information, nimeona information moja iko na circuler kuma site ya information presque yote, wanasema kama M23 imeingia embuscade mu Rutshuru, donc axe Rutshuru Bunagana, donc Rutshuru centre Bunagana. Na hii embuscade ya bazalendo, masite ya information iko naonesha gisi M23, sijui kama niite M23 sababu mwenyewe amekuwa neutralisé, donc mwenye amekufa mwa hii embuscade, kiongozi mwenye anakufa banamuita kama Colonel Alfred Bizimana, iko officier de liaison entre M23 na RDF, donc armée ya Rwanda. Inaonekana manake yeye ni kiongozi wa Rwanda, manake yeye njo mwenyewe anafanya liaison kati ya RDF na M23. Manake habari zote za kutoka kule, ordre zote za kutoka Rwanda ni yeye njo mwenyewe anaziletaka hapa ku M23, njo maana ya liaison. Naona sasa kufatana na information wanasema kama embuscade yenye bameingia mu axe Rutshuru centre Bunagana, fasi kwenye banaita Rukoro, njo kwenye bamepigwa pale na kulunguza magari yote, na huko Colonel Alfred Bizimana amekufia pale mwa ile embuscade yenye imepita leo, officier de liaison entre M23 na RDF, armée ya Rwanda. Meona Kinshasa kuko heka heka sababu kulikuwa braquage ya banki, donc tunaona mavideo ziko na circuler, mambo ilikuwa vibaya sana sababu batu benye balikuwa biko nataka benye balenda kubraquer banki, donc bote wameshikwa, hakuna make mission iko impossible.
Bavolontaire, bavolontaire, bato bakota na kati wa bino. Batie prime ya 1000 $, okotokanga bango. Allez, population kotia. Tu as assisté la guerre.
Masasi ezobeta kaka. Couché! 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 Wana esprit caméra okima masasi kuna mwana wana mboka wana espoir caméra kusala pembeni na kutu ya.
Tala bato na spectateur.
Awa toza na Victoire, lelo eza jeudi. Masasi bacriminel na kati ya banque moyen eza te. Bacriminel bakoti na kati ya banque oyo awa, population moyen eza te. Toza na 9h45, tokomi na 8h jusque moment bazomenacer kaka.
Kaka moyen eza te. Awa moyen eza te. Wana victoire, bato
Dis-moi, comment on nani?
Honorine.
Honorine nani?
Porsche.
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 Ozosala obandosala na banque.
Nasala kuna, navanda kuna.
Ovanda na banque na Rawbank.
Na Allemagne.
Ovanda na Allemagne. Awa sikoyo na banque oyo ekota mpona nini?
Nakota na banque, nakota mpona komenacer te, bacomprendre nyonso. Mama, nalobi na madame, naza besoin quelque chose, pesanga mbongo, eza mpona mabe te. Apres bazwi yango mabe, bakanisi nalingi naboma bango.
Bongo basoda oyo bazobeta masasi na kati, yo nde oyaki na bango?
Nga nabeti motu te, naza munduki te, eza munduki ya plastique.
Natuni basoda oyo yo recrutaki, ozwaki bango basoda wapi, ya unité nini?
Nga nazwi basoda moko te, papa.
Basoda oyo boza na bango na kati bazobeta masasi ya unité nini?
Nayebi basoda te ngai.
Madame, yo nde obeti nga masasi.
Nayebi eloko. Nga nabeti motu te masasi, babotoli nga munduki ya plastique yango.
Merci. Merci.
Botala, eza mpa na bango. Nga nabeti motu te munduki.
Est-ce que bomonaki moto abrakaki bino nani? Moto abrakaki bino nani?
Ngai me nabeti motu te.
Mama nde akotaki na munduki moto ya liboso. Bongo basoda mosusu akotaki na bango nzela moko. Ye kani moto akotaki. Bongo masasi bando beta na kati.
Kechi bango etikali libanda moko.
Bongo kecho etikala libanda. Ok.
Nayaki na keti te, nayaki na moto nga moko.
Ça va. Hotel ozovanda eza wapi?
Adresse eza na portable nanga, adresse babotoli nga portable.
Hotel ozovanda eza wapi?
Eza na Matonge, mais adresse nyonso eza na portable.
Yo.
Atuna yo.
Na Matonge, papa, na Matonge.
Pesa adresse.
Nayebi te, papa.
Place ozovanda oyebi te.
Nayebi ndenge bakendaka, mais na moto, na moto.
Bongo na kati ya banque okomi ndenge nini?
Asi vile njo hali ilikuwa, unaona kama dada anatoka Alemanye. Donc anatoka Alemanye na mission ya kuya kubraquer banki Kongo. Banduku, hii unasikia ni laana, njo unasikia laana hii. Mtu anatoka Alemanye kwenyewe kazi ziko le afanye makazi kule, banabakia mu mabarabara, njo bakongomani bebiko na chekesha Kongo kule mabulaya haba. Aba hivi unakutana na hiki ya hivi unakioa kitakumaliza, kinakuua hata munyumba kinakimbia, kisha unasikia sasa réputation ya banamuke ba Kongo inaharibika. Unaona batu saa hapo unakutana na uwa hivi asemi napata, si unakufa tu. Kama hakuua atakufanyia kitu kenye vraiment utashangala. Ole abaki Alemanye afanye kazi kule, kazi ziko mingi, anakuya tu na mission ya kuya kubraquer banki. Unaona kama ni hatari. Sasa angalia laana gisi na mkamata hivi sasa, anatenda kuozea mu prison. Na hizi maprison za nini za Kinshasa, kama hauna pesa anaenda kuozea mule. Mapambano makali sana inaendelea kati ya Bazalendo na M23, donc près de Goma. Unaona kama kwenye biko napigania sasa ni mu territoire ya Nyiragongo, fasi kwenye banaita Nyakagina. Hapa Nyakagina Bazalendo bako napigana vikali sana, manake kuko vita ya nguvu sana entre Bazalendo na M23 pembeni ya Goma. Donc batu ba mingi banasema kama oh, habayayua sababu masasi ko mingi. Donc masasi ilipika hata Goma busiku masasi mingi ilipiga, lakini sasa hivi mpaka mchana yote ya jeudi vraiment masasi kunalia sana kule Nyakagina. Donc mapambano bado inaendelea. Nakumbuka siku zinapita M23 iliingia ambuscade kule Nyakagina, bakapigana ile siku balikuwa biko banaenda katakata mashamba ya migomba ya batu, balikuwa wanawaza kama ile migomba bakikata itakuwa solution selo wabo, balikuwa na hiyo kabisa, bakikata migomba manake vita haitakuwa tena. Lakini balikuwa wakati ile siku bako nakata migomba, moto ilitokea pale vraiment yenyewe ilibamalizaka. Nawaza mulikumbukaka meme batu ba mingi benye balikufia pale, bandugu yetu hapa Goma, bakina papi, ba chef d'avenue, banani, na bakakataza kabisa hata mtu moya asifanye kilio. Donc hatujue objectif ni nini, juu ya nini munauisha batu, munabeba batu kuma vita, basi vile wenye bayoe vita munaenda kubatia mbele, apele mwe kupigwa munakimbia, munaenda kamata basi vile munabatia mbele ndio wanaenda kupigana vita. Kisha sasa batu banakufa, munakatala na basilie, munakatala basifanye kilio, basilie batu yabo. Donc kama munakumbuka, nawaza ni wiki mbili yenye inapita pale mu territoire ya Nyiragongo, vraiment moto ilikuwa iliwakaka ya mingi yenye ilipoteza batu ba mingi sana mu M23 na bengine ba civile tu benye balishikwa kwa kinguvu bende bafanye vita pale, ba mingi balipoteza maisha. Lakini sasa jeudi Donc kuanzia busiku ya mercredi, jeudi, masasi mingi sana iko nalia Nyiragongo mpaka sasa hivi. Pia mapambano wala vita inaendelea mu territoire ya Masisi, na kama hii vita yenyewe inaendelea mu territoire ya Masisi mu maeneo mbalimbali inakoze batu ba mingi sana kukimbia. Donc batu mingi sana banakimbia ile vita, wanatokea mu groupement ya Bashali Mokoto, wengine bao banaingia donc banafika ama kwenye banakimbilia bamoya, banakimbilia ba mingi sana banakimbilia Motongo kama Motongo kama Matongo, donc Matongo, Matongo na Misheheshe, donc Misheheshe, donc banakimbia Matongo na Misheheshe njo kwenye bamoya banafika, na hii iko mu groupement Ihana, hii Ihana iko mu territoire ya Walikale njo kwenye Ihana iko. Donc batu wa mingi banakimbia kufatana na mapigano na kwenye milio ya masasi na mabombe iko vraiment inakuwa ni débandade tu kuba civile. Donc batu banahangaika, bakimbilie huku vita deux jours banakimbia tena, na njo vile biko nazidi kupoteza mavitu yabo, na wengine biko naibiwa, batakutana na abanyanganyi bana batesa kwanza munjia kubanyang'anya tu vitu twa lazima, tuma téléphone tuma nini. Donc unaona kama ni shida iko fasi yote yenyewe haiwezi isha. 37 soda ya M23 bamekuwa présenté ku presse na msemaji ama porte-parole wa 3e zone de défense anaitwa Nestoro Mavudisa, ndio mwenye ameba présenter. Donc mwa hii 37 soda 30 ni benye balijileta na aba seti ni benye balishikwa. Donc ni batu benye vraiment balishikwa après vita kali, mambo ikakuwa mubaya bakashikwa. Sasa bamekuwa présenté ku presse. Donc awaza video ba mingi balishaiona, ba mingi balishaiona, nawaza ku RTNC, mkifuata ku RTNC mtabifata. Donc na ma video ni ya batu siwezi kuitumikisha sababu iko ako na makode. Bazalendo benye bamepigana vita hii wiki yote, benye bameshika Chivanga, bameshika Chombo, bameshika Kafurumaye na ile maeneo yote, donc bako nafanya appel ku gouvernement juu bapate msaada, na pia banasema kama balibaambia basiendelee tena. Sasa bako najiuliza nini njo yenyewe inatuma basiendelee. Donc banabambia kama basimame juu ya cessez-le-feu. Donc hii cessez-le-feu yenyewe banaendaka naambia watu wakati bako mu position ya force basimame. Donc ni cessez-le-feu yenyewe vraiment haijuikanake. Donc tuseme ni bitu binakuwa compliqué. Kama wakati batu biko na force munaenda kubambia bafanye, donc basimame bafanye cessez-le-feu. Unaona makuko vitu hapa benye biko très compliqué. M23 haina nguvu, balipasha pigwa na banaenda donc kumaliza hii rébellion kwa kupigana, ndio heshima pia itarudia ndani ya nchi. Lakini hii mabitu ya mazungumuzo, o madoa, o mabitu gani, o maakoro balisinye ma mécanisme kama ya vitu gani, donc ni vitu vyenyewe vraiment peuple congolais hababielewe ni binini njo vyenye biko naendelea. Sitakudanganya, donc vitu viko compliqué. Gouvernement tuko na nguvu pamoja na bazalendo ya kupika M23 usiku kidogo Bukavu na Goma tunakamata, lakini niko na shangala bie biko naendelea, kubielewa ni nguvu sana. Acha tubasikilize sababu tuliongea na General Simba za Milimani, anaongea vitu vya mingi sana, ma révélation anatupatia kuhusu vita.
Jana na leo.
Manake balibambia musimame kwanza.
Bakatuambia tusimame kwanza cessez-le-feu.
Oh, mbone ni hatari, naishiwa souffle, nashindwa namna ya kujibia.
Pake ko tunaendelea tunaona wale cessez-le-feu banaendelea kutuzongea hako. Jua nini sasa cessez-le-feu habakurudia?
Sinjo.
Banaendelea kutuzongea hako. Jua nini sasa ni cessez-le-feu? Tumewaambia bashuke waende bakilia kwa aéroport.
Sasa ni gouvernement njo ilibambia musiendelee tena, musimame kwanza.
Ndiyo.
Oh là là.
Dimanche yenyewe ilipita tulipigana. Tulianza 4 heures.
Ndio.
Juu hapa niko kubarabara, hapa hapa kubarabara.
Ndio. Nasikia fujo.
Gari ziko zinapita hapa Kafurumae,
Niko nasikia kabisa.
hapa Chivanga.
Niko nasikia.
Tukapigana ile dimanche, Tukabadéloger, bakatoka,
Ndio.
tukakamata na vyombo yao yote yenye ilikuwa installé pale pale.
Mulirécupérer vyote.
Ndiyo, tulirécupérer munitions pale.
Okay.
Tukayo.
Oh.
Na alafu sasa walikufa sana wengi zaidi,
Manake mulineutraliser ba mingi sana.
walikufa idadi kuacha wenyewe walirumia, wenyewe walikufa peke, tulisavia juu wangali hawayazikwa mpaka hivi.
Oh la la. Hakuna Croix Rouge kule.
Hatuyaitika,
Oh la la.
hatuyaitika Croix Rouge aingie. Wao Croix Rouge wanakuyaka wanatunza wao, lakini hawatunzake wetu.
Ni ba Croix Rouge ya kutoka wapi, Bukavu?
Wanakwaka wanatunza wao, lakini hawatunzake wetu.
Ni sasa Croix Rouge iko mbili, kuko Croix Rouge ya Congo na hii Croix Rouge ya bazungu, peut-être ile njo inakuwa.
Ah, sema inawezekana ni vile. Njo sasa mpaka hivi bangali pale.
Sasa simupane ordre bazikiwe jua épidémie singie mumungini, ndugu yangu.
Ni kupori.
Ah, ni mumapori.
Tulibanyangula tukabatia fasi moya na wengine wenye hatukupata tulibaacha pale Muchai.
Oh.
Lakini wenye nabo depuis jana balisongea kukuya bakamata, tulibachia fasi bakamate mamaiti zao.
Ah. Maanake balikia kamata, balikia chukua maiti hapo.
Sasa balisema cessez-le-feu, banatuambia turudie nyuma kidogo, cessez-le-feu, njo tuliwaacha wakachukua maiti zao, nikizani wamezibeba
Ah, okay.
pale pendant 3 jours.
Vraiment ni hatari. Sasa kiongozi,
Njo vile ndio.
ni hatua gani sasa yenyewe mnakamata kuhusu hii bitu ya cessez-le-feu na nyie benye muko kule ku ligne de front benye muko napigana, ni réalité gani yenye muko naona kuhusu hii vitu yenye uko napita ndani ya nchi?
Président angesema cessez-le-feu parce que cessez-le-feu iko natuma banatuzongea hako, angetuacha tupige ile njo ordre, angetuacha tupige parce que cessez-le-feu bako banatuprofite tena kusongea fasi kwa tulikuwa tusha batosha.
Ni depuis siku gani njo banabambia musimame?
Tulipigana dimanche, lundi, mardi wakasema kama ni cessez-le-feu, na ile mardi tulikuwa najiprépare fetu ni mwaéroport.
Ah, okay, nye muko déjà karibu ya aéroport.
Ni mwaéroport ya Kavumu.
Okay.
Na hatukukuwa tena mbali nayo paske tulifika mcentre ya miti, basi wanaita miti
Ndiyo najua.
pale miti, tukarudia nyuma kidogo, lakini tulikuwa tunaenda ingia kwa aéroport déjà.
Lakini Kafurumaye na Chivanga mkingali nayo mpaka sasa.
Ndiyo, kiukweli kabisa, wao wako upande wa chini na sisi tuko upande wa yulu.
Ah, okay.
Wamepanula, tulifungula sisi wenyewe barabara, gari za kutoka Hombo zipite na mamotari, lakini tuko pale pale.
Ndiyo.
Position zetu zote ziko pale mpori pale pale Kafurumaye pale Chivanga, yote na yala wazalendo.
Ah.
Huzunika sana paske wale wale wako natuambia cessez-le-feu hatupate munitions na chakula tunakula, wakaaji ndio wako wanatupatia chakula.
Mbona hapa nyuma tulisikia kama FARDC naanza kubapatia pia mama ya machakula, donc ni ilikuwa ni bongo.
Kiukweli Patia wenzetu wanajulikana ku niveau ya Uvira.
Ah.
Lakini sisi tulikuwa hapa Mkauzi Biga, hakuna vile ilitufika hako. La njoo tulifungula hii njia, njoo tuone kama watatukumbuka.
Ah, mimi nawaza ni juu ya njia.
Tunaomba tu kitu kimoja, tunaomba ni munitions yetu iko kidogo
Ndio.
na chakula, hakuna kingine. Lakini tuko tayari kupiga adui mpaka atoke.
Ndio.
Na hivi hivi niko nakuambia, tuko na maelema zetu déjà ziko mu centre ya Kavumu.
Oh, sawa.
Asante sana mpasha habari kwa swali lako. Nilikuwa nakueleza kwamba siku ya Mungu kulikuwa coalition ya mamouvement mbalimbali ukiwemo IPLC yenye inaongozwa na General Amakombo Bwale David, kulikuweko mouvement Mai Mai Kifuafua na mouvement ya IPDCO yenye inaongozwa na General Simba za Milimani na mouvement Bikambi. Hizo ma mouvement ine ndizo ziliweza kupiga sita ya Chivanga na kukamata ile nafasi. Shida kabambi iliyoonekana hapo ni shida ya kupungukiwa na munition, na tulikuwa tumeketi ndani ya nyumba zile ambazo wahuni wanaketi ndani, lakini tunachokiomba kwa serikali ni kujitahidi ili tufanye kazi kwa moyo mwema, kwa kujua kwamba labda hii nchi ni nchi yetu, sio nchi ya mgeni, na katiba yetu inakatala kukata ama kutosha santimetri hata moja kwenye udongo wa nchi ya Kongo. Na leo tunaona watu ambao hawataki nchi yetu iendelee, na ndio wanaendelea kufanya vile. Lakini tumekuwa na mwelekezo kusema kwamba inabidi tufike hadi tukamate uwanja wa ndege wa Kavumu na tukamate pia mji mkuu wa Goma na Bukavu. Et donc base yangu kwenye naikalia ni ku kilomita 3 na uwanja wa ndege ya Kavumu, mu plantation ambayo yulu ya soko ya Kavumu. Asante sana. Ni mimi General Simba za Milimani ndimi nasema hivyo.
Pia mnara ambao unaokuwa meteo ndio huu unauona, pamoja na viongozi wengi sana kabisa. Hapa ni Chivanga, hapa ni Chivanga. Naona namna gani majeshi yanakuja kwa wingi naenda kufanya ramf. Kamanda anasema inabidi kuchukua mji wa Kavumu, mji wa Kavumu. Na mimi General Simba za Milimani nikiwemo. Kavumu kabisa inabidi ichukuliwe na mji mkuu wa Bukavu, na wale maadui watatukimbia, watajua mambo namna gani inafanyika. Angalia, angalia. Leo ikiwa siku ya kwanza tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, majeshi haya yote yanashuka yakienda kubomoa vibambazi vyote tangu jana siku ya Mungu tarehe 12 ya mwezi wa 10 na mwaka huu tunao tuliweza kukamata Chivanga. Majeshi mengine yanakuja kutoka Uvira, kutoka Walikale. Hiyo anasisitiza kwamba inabidi Bukavu ianguke na aeroport ya Kavumu. Kijana wanamsindikiza Mlolongo na kuambia kwamba General Hal Bwamakombo David pamoja na mtoto wake General Simba za Milimani pamoja na Kifuafua, hao ndio unawaona Wakifanya mambo namna gani inavyoendelea. Hiyo mlolongo yote unayoiona bwana. Na mimi najua kwamba tu pamoja na ninyi nyote bwana. Sawa kabisa.
Basi mapambano makali inaendelea kama kawaida mu territoire ya Rutshuru, mu groupement Bukombo, chefferie de Bwito. Donc vita bado inaendelea kati ya bazalendo ya CMC FDP, batu ya General Dominique Ndarutie njo benye biko nafanya vita pale. Donc mnakumbuka nyie benyewe chaque information ya kila siku, vita zote ziziko na kwa Rutshuru. Donc hawa bazalendo vraiment bako présent. Donc mpaka sasa hivi batu bananzanjo kubaita batigre, sababu kwa ile maeneo vraiment M23 inabashindwa. Hapana ibinyaga kapapa kalikuwa anasema oh, batabufiatula batabufiatula, bana bashindwa. Donc 80% ya hizi machefferies bon njo yenye bo peke njo benye bana nini bana icontrôler. Donc M23 inashindwa. Nawaza mnaona nye benyewe information yenye ko natembea mu réseaux sociaux ke banaua officier. Donc banaingiza embuscade gari ya M23 RDF, officier wa liaison anaaga mwa ile embuscade. Ni bale bale ba zalendo ya General Dominique Ndarutie, batu ya CMC FDP njo biko nafanya kazi mwele maeneo, ni grave. Donc sasa hivi ni siku mbili wala tatu bako napigana kabisa vita successive yenyewe haikatike. M23 ilienda kubaattaquer maposition yabo na bakapigana nguvu sana mu village ya Mashango Karambi. Mashango Karambi njo kwenye bamepigania, na kwa hii ma village vraiment na hii maeneo yote yenye kwako vita, kufatana na information kulikufa batu tano, donc basivile batano, mwa basivile batano ni banamuke ni bawili njo benye bamekufa. Lakini pia bilan yenye imefanyika yenye bamedocumenter hii mwezi yote ni batu à peu près 39 personnes njo benye M23 inaua mu village saa vile Chirumba, Kagando kama Kagango, entre Kagango wala Kagando. Donc mwa hii maeneo ndio M23 hizi siku zinapita hapa, manake hii mwezi balishaua au moins 38 personnes. Unayagisi ile système yabo ya kwenda na uaua tu kukuta watu mashamba, oh bariko ba FDLR, ilisifi tu bakuone kusura hivi banapiga na mtoto masasi asema ni FDLR. Sasa balisha neutraliser 38 personnes mwa hii mwezi yenyewe inapita. Donc njo iko sawa vile bilan ya mbio mbio yenyewe biko na sema benye biko kule na batu bamekimbia maeneo presque ile yote, Bambo, Tongo, batu bana vide, manake ba mingi banaenda, manake hali ya mapigano, milio ya masasi kila siku inafanya batu bakimbie hovyo bila kuangalia nyuma. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa video zetu, kitu nitakuomba ni kujiabonner, subscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share video itasaidia mtu. Unajua fasi ni moya kwenye unaweza pata information ya Swahili facile kutuni Congo Info 75. Basi namsalimia patron Jean Sendwe Kapepula, pia namsalimia Kapepula Mbujimai, banapatikana Etats-Unis d'Amerique. Nabasalimia sana bandugu yangu, vraiment Mungu awabariki kabisa na kutukumbuka kila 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 siku. Na bandugu wote wenyewe wanapatikana Etats-Unis d'Amerique tunabasalimia, Mungu awabariki. Tunaomba tu kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hizi video, please, kama we kweli ni mkongomani mwenye uko na akili na unajua kama bie tuko nasema hapa ni juu ya nchi yetu, haiko juu yangu mie, basi ujiabonner, jiabonner, katakata video uipartage ku bengine, tia hata TikTok kwa msa benye balikuwa habajue bajue. Na kuomba unifollow pale Instagram, andika tu New Congo App pale, tuko na serie information yetu tuko naanzisha yenyewe itakusaidia. Basi tukutane ku numero ingine. Merci.